Mambo vipi mfuatiliaji wa Ga Power TV, ni wasaa mwingine mzuri zaidi ambao tunazidi kukutana hapa kwa ajili ya kupata taarifa na kila kitu ambacho kinaendelea katika kila kona ya dunia, hasa pale ambapo umeamua kuishi na hata nje ya mipaka ya pale ambapo wewe unapatikana. Kikubwa tunachotakiwa kufanya ni kuweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina hilo hilo la Ga Power TV, iwe ni katika Twitter, Instagram au YouTube channel yetu, tunapatikana kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Katika Instagram pamoja na Twitter basi utaweza kutufollow, lakini pia kwa YouTube channel yetu utaweza kusubscribe pamoja na kubonyeza sehemu ya kengele kwa ajili ya kupata notifications zote ambazo sisi tutakuwa tumeziposti kwa ajili yako. Baada ya kufanya hivyo, jukumu kubwa ambalo litakuwa limebaki kwa upande wako wewe ni kuweza kucomment, kulike pamoja na kushare content na kila kitu ambacho sisi tutakuwa tumekiweka kwa ajili yako. Langu jina ni Shami Blessed One, the voice lady queen of Ga Power TV, na leo niko nimekuletea nyingine ambayo imetokea katika mipaka fulani hivi ya 255, nikiongelea Tanzania TZ, mipaka ya Waswahili wa Bongo, ndo huko ambako nitakwenda kuongelea. Ikiwa tunafahamu ilikuwa ni tarehe 5 Novemba 2023 ambapo Tanzania kuliweza kuwa na game ya watani wa jadi, yani hapa nikiongelea wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club pamoja na watoto wa Jangwani, nikiwaongelea wananchi, yani Yanga Sports Club, ambapo kulikuwa kuna dabi hiyo na waliweza kucheza, lakini dakika 90 ziliweza kuamua nani aweze kuwa nani, nani aliye na nani acheke. Na kwa upande huo dakika 90 zikakwenda vizuri zaidi kwa wananchi watoto wa Jangwani, nikimaanisha Young Africans, yani Yanga. Kwao dakika 90 zilikwenda vizuri, maana waliweza kumchapa mnyama goli 5-1, yani kwa namna nyingine tunaweza tukasema 4-0 kama tukitoa ile moja ambao walifunga Simba. Lakini matokeo yaliweza kuonyesha kwamba watoto wa Jangwani waliweza kushinda magoli 5, lakini Simba Sports Club waliweza kupata goli moja, na miongoni mwa dabi ambayo iliweza kuteka attention kubwa sana katika nchi ya Tanzania na baadhi ya maeneo duniani kote, kwani wapo watu ambao wako katika maeneo tofauti na wanashabikia timu hizo, mwingine ni mwananchi au ni mwingine ni mnyama Simba kama Simba. Sasa matokeo hayo yameweza kuwa na matokeo, yani matokeo ya mpira yameleta pia matokeo mengine ambayo ni hasi na chanya, kama alivyokuwa ya mpira. Matokeo ya mpira yalikuwa hasi na chanya, kwamba yalikuwa chanya kwa upande wa Young Africans ambapo walipata ushindi, lakini yalikuwa hasi kwa upande wa Simba Sports Club ambapo waliweza kupoteza mchezo huo. Lakini pia hata baada ya matokeo imekwenda hivyo hivyo, imeleta tena matokeo hasi kwa upande wa Simba, lakini pia imeleta matokeo chanya kwa upande wa Young Africans, ambapo baada ya ile game maneno yalikuwa mengi sana, mashabiki waliongea mengi sana, wakalaumu, wakafanya nini, watu wakalaumu, mikeka ikachanika na vitu kama hivyo. Lakini pia zikasikika tetesi tetesi kwamba kocha ambaye anasimamia klabu ya Simba hawezi kula Krismasi akiwa ndani ya mipaka ya 255, kwamba hatakuwa tena na akiongoza Simba Krismasi ikamkuta huku. Hayo yalikuwa ni maneno ya mashabiki kutoka za chini chini, lakini finally imekwenda kuthibitishwa na uongozi wa timu hiyo ya klabu ya Simba Sports Club tarehe 7 Novemba, siku mbili tu baada ya mechi, wakathibitisha kwamba huyu mwamba bwana hawezi kula Krismasi akiwa ndani ya mipaka ya 255. Hiyo ilitolewa katika ukurasa wa Simba Sports Club ambapo waliweza kutuma taarifa hiyo ambayo iliandikwa taarifa kwa umma. Nami nitakwenda kuisoma kama ilivyo, ambapo inasema kwamba klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili na kuvunja mkataba wa kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Lobeto. Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa kocha wa viungo ambaye anakwenda kwa jina la Cornel Hategekimana. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na unawatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Katika kipindi hicho cha mpito, kikosi chetu kitakuwa chini ya coach Daniel Cadena akisaidiwa na Selemani Matola. Tayari mchakato wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilishwa hivi punde. Chini wakamalizia kwa kusema Simba nguvu moja, imetolewa na Imani J Kajula, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, tarehe 7 Novemba 2023, ikiwa ni siku mbili baada ya game hiyo kuisha ambao alikuwa anacheza watani hao wa jadi. Lakini kwa historia fupi ya takwimu ambazo zilionyeshwa na Mpira Takwimu, ambapo aliweza kuonyesha Takwimu ambazo alikuwa nazo kocha huyu ambaye ameweza kutolewa, nikimwongelea Robertinho, ambapo tangu amekuwa na Simba mpaka amemaliza, ni vitu gani ambavyo vinaweza vikabaki kama historia kwake yeye ambavyo aliweza kuvifanya ndani ya game tofauti tofauti ambazo aliweza kuzisimamia na Simba waliweza kucheza wakiwa chini ya uongozi wake. Hii chart inaonyesha kwamba kulikuwa kuna games 18, aliweza kuwon game 15, alidraw game 2, alilost game 1, lakini goals scored zilikuwa ni 45, goals conceded zilikuwa ni 17, lakini clean sheet alitoa 8. Ni miongoni mwa takwimu ambazo ni nzuri sana ambazo zinaonyeshwa kwa huyu kocha ambaye ameweza kutolewa, lakini watu wengi pia wameweza kuwa na comment kwamba inakuwaje Simba wameweza kumtoa kocha mzuri kama huyu kwa sababu ya matokeo ya siku moja. Sasa we never know, labda kulikuwa kuna sababu nyingine zilikuwa chini ya kapeti ndizo zimesababisha kocha huyu kuweza kutolewa, au matokeo ya dabi ya 5-1 yameweza kupelekea pia kocha huyu kuweza kutolewa. Just drop your comment hapo na utuambie, je, wewe ni mwananchi au wewe ni mwana Simba, ili tuweze kujuana, wananchi tujuane, lakini pia na watu wa Simba tuweze kujuana. Hii ni Ga Power TV na kwa sasa sina la ziada baada ya kukuletea hayo machache kutoka kwa watani wa jadi kutoka mipaka ya 255 yaani Tanzania. Basi kwa muda huu Shami nitakwenda kusign out mpaka wakati mwingine, kwa heri.